Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Siaya Mheshimiwa James Orengo ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na awamu ya pili ya maandamano yanayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zilizoweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza jinsi ambavyo Mheshimiwa gavana huyu wa Siaya James Orengo hajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo baadhi ya waandamanaji wa mrengo Azimio la Umoja wamekuwa wakikamatwa. Pia mfano wa viongozi wakuu wa mrengo Azimio la Umoja wameweza kukamatwa akiwemo Babu Owino pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, akitumia akaunti zake rasmi za mitandao ya kijamii, gavana huyu kutoka chama cha Orange Democratic Movement aliweza kuweka wazi kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto ni uongozi usiokuwa na mfano na pia uongozi usiokuwa na sifa nzuri. Hii ni kutokana na kile kilichoweza kutokea siku ya jana, ikiwa ndio siku ya kwanza ambapo maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yaliweza kuanza rasmi. Licha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujitokeza katika maandamano hayo, kwa kweli waandamanaji waliokuwa wameweza kujitokeza kwa ajili ya kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kweli waliweza kukamatwa, wengine wakitupiwa vitoa machozi, huku wengine wakipoteza maisha katika maandamano hayo ya siku ya jana. Pia siku ya leo Mheshimiwa James Orengo ameweza kulalamikia jinsi ambavyo polisi wanazidi kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji walioweza kujitokeza kwa ajili ya kupinga mswada, kupinga serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya James Orengo ya kutokubaliana na jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza inavyotumia mamlaka kwa waandamanaji wanaopinga uongozi huo wa serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.